Habari, kwa majina anaitwa John Mary Richard, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kimataifa kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kibiti tumeandaa maadhimisho haya ambayo yatafanyika tarehe 5 Machi mwaka 2026. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti pamoja na halmashauri za jirani wote mje kujumuika pamoja nasi katika maadhimisho haya ya ngazi ya wilaya ambayo yatafanyika katika uwanja wa Samora kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Patakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitafanyika siku hiyo zenye kutoa jumbe mbalimbali zenye kuelimisha, zenye kufurahisha na kuijenga jamii yetu kutoka kwa vikundi mbalimbali ikiwemo vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana, wanafunzi wetu ambao tunawalea kutoka katika shule mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Katika kutekeleza kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo inasema haki kwa wanawake na wasichana, msingi wa maendeleo jumuishi kufikia dira ya 2050. Halmashauri ya wilaya ya Kibiti tumefanikiwa kutekeleza kauli mbiu hii kwa vitendo, ikiwemo kutoa mikopo ambayo haina riba kwa vikundi vya wanawake pamoja na vikundi vya vijana, ambapo kwa vikundi vya wanawake kwa mwaka huu 25/26 mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 131. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeweza kutekeleza kauli mbiu kwa vitendo ya kuhakikisha panakuwa na haki na usawa katika jamii yetu ya halmashauri ya Kibiti pamoja na kukuza uchumi wa wananchi wetu. Na sambamba na hilo tumefanikiwa pia kutoa mikopo mbalimbali ikiwemo mikopo ya wajasiriamali ambayo inatolewa kwa njia ya benki. Tunawakaribisha nyote mje katika maadhimisho hayo kujionea ni namna gani halmashauri ya wilaya ya Kibiti tumeweza kutekeleza kauli mbiu hii kwa vitendo na kusimamia msingi wa haki sawa kwa wote. Katika maadhimisho hayo patakuwa na shughuli mbalimbali zitakazofanyika ikiwemo maonyesho ya wajasiriamali, patakuwa na vikundi mbalimbali, patakuwa na mabanda ya wajasiriamali ambao wataonyesha bidhaa zao wanazozitengeneza kwa mikono yao wenyewe.